Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa jina naitwa Dr. Baraka Nzobo, ni mratibu wa huduma za kinywa na meno Tanzania, Wizara ya Afya. Tupo hapa jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa kimataifa wa vijana viongozi katika eneo la kinywa na meno, ambapo unashirikisha washiriki kutoka Tanzania, Rwanda, Zambia, Malawi na kuna wageni kutoka Marekani, kuna wageni kutoka Kosovo na nchi zingine zinazotuzunguka. Lengo la kikao hiki ni kuwajengea uwezo hawa wataalamu vijana ambao baada ya miaka kadhaa mbele ndio watakaokuwa viongozi wanaosimamia eneo hili la kinywa na meno kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki au hizi nchi ambazo zimeweza kushiriki mahali hapa. Mkutano huu umeandaliwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Afya na wadau wa Miracle Corner of the World ambao wana wawakilishi wao hapa nchini Tanzania. Sisi kama wizara tumeupokea vizuri na ni mkutano ambao kwa kweli utaacha matunda mazuri kwa hawa vijana hasa wa Kitanzania, kwa sababu kwanza wanakutana na wenzao kutoka nchi za nje ambapo watabadilishana uzoefu na kujifunza changamoto ambazo wenzetu nchi zingine wanakutana nazo, na wale wa nchi zingine nao watajifunza changamoto tunazozipata hapa Tanzania katika kutoa huduma hizi za kinywa na meno katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mkutano huu ni kuwajengea uwezo hawa wataalamu vijana ambao baadaye ndio watakaokuwa wadau wakubwa katika kulisukuma gurudumu hili. Kwa hiyo sisi kama serikali tunawashukuru kwanza kwa waandaaji kwa kukubali kuleta mkutano huu katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu najua ni mengi ambayo kama nchi itafaidika kiuchumi na kiteknolojia na ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana ambao wameshiriki kwenye kongamano hili waweze kusikiliza mafunzo haya vizuri, na wakitoka hapa waende kuyasimamia katika vituo vyetu vile vinavyotoa huduma za afya, hususan katika eneo hili la kinywa na meno. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na nyinyi ndugu wanahabari tunawashukuru kwa ujio wenu, mtupelekee ujumbe huu, watu wajitokeze kwenye vituo vyetu vya umma waweze kwenda kupata huduma, kwa sababu vijana ambao serikali inawapika kwa sasa wanatoka vijana walio safi kabisa. Sisi kama serikali, huu ni mwanzo au useme ni mwendelezo wa vikao mbalimbali ambavyo tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa nchi zingine. Kwa hiyo leo umefanyika mkutano huu kwa upande wa kinywa na meno, lakini baadaye kuna maeneo mengine labda ya macho, pua na koo, magonjwa ya moyo. Kuna wataalamu mmekuwa mkishuhudia wanatoka nchi zingine wanakuja nchini kwetu Tanzania, wanakutana na wataalamu wa Tanzania, wanafanya kazi kwa pamoja wakibadilishana ujuzi na uzoefu mbalimbali katika kutoa huduma hii. Kwa hiyo hatutaishia katika eneo hili la kinywa na meno tu, hapana, tutakwenda hata na maeneo mengine ya afya ili mwisho wa siku mwananchi wa Tanzania apate kupata faida ya ujuzi ambao ameupata katika nchi yake.
Wito wako kwa wataalamu ambao wanakusikiliza kwa hivi sasa?
Wito wangu ni kwamba sisi kama serikali, hususan Wizara ya Afya, tukizungumzia katika eneo hili la kinywa na meno, tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania waondokane na kuwa vibogoyo. Hawa wataalamu wanapikwa ili watu wanapokwenda kupata huduma hospitali waweze kutibiwa meno yao vizuri, sio kung'olewa. Yale meno yatibiwe yabaki, waweze kufanya, waweze kula vyakula na kazi zingine ambazo zinafanya meno zinahitajika kufanyika kwa meno, sio kwenda kung'oa tu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wataalamu na kwa wananchi wapate huduma, wasing'olewe meno yao, bali watibiwe meno yao yabaki kwa mafaida yao.
Naitwa Sara Mtagwa, nafanya kazi na shirika lisilo la serikali inaitwa Miracle Corner Tanzania. Tumekuwa tukitembelea jamii mbalimbali na lengo kubwa ni kusaidia jamii zetu kwa kuwapatia elimu ya afya ya kinywa na meno. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na vyuo ambavyo vinatoa elimu ya diploma kwa lengo kubwa la kuweza kuwasaidia wataalamu wa afya ya kinywa na meno kuweza kuwafikia jamii zetu, especially pale watakapokuwa wamemaliza masomo yao. Lakini pia lengo kubwa la ambalo limetukusanisha leo mahali hapa ni kuweza kuwasaidia wataalamu wa afya ya kinywa na meno katika kutoka sehemu tatu naweza nikasema, ambao ni Rwanda, Tanzania pamoja na Zambia na nchi ya Malawi. Kwa hiyo wataalamu hao wa afya ya kinywa na meno wamekuja hapa kuweza kupata mafunzo ambayo yanaweza yakawasaidia wao watakapoenda huko wanapokuwa wanafanya kazi katika vituo vyao ili waweze kusaidia jamii zao. Na kikubwa zaidi tunategemea baada ya mafunzo haya elimu watakayoipata wataitumia vyema katika kuelimisha jamii zao, lakini pia tunategemea hawa watu watakuwa viongozi wazuri huko watakapoenda makazini na katika jamii zao. Tabibu meno tunao wa train sisi tunategemea huko wanakoenda makwao watakuwa wanaelimisha jamii hususan kwenye masuala ya kinga. Yes.
Ndio, pengine labda mwitikio upoje kwa vijana?
Naweza nikasema mwitikio tumeuona ni mzuri, wengi waliweza kutuma maombi yao ili kuweza kushiriki katika hii, na kutokana na chansi ilikuwa ndogo, lakini hata kwa ambao wamepata nafasi tunatumaini watakuwa mabalozi wazuri kuwawakilisha ambao wamekosa nafasi huko watakapoenda.
Ushirikiano wenu na serikali upoje kuhakikisha kwamba mnafanikiwa katika kuwafikia hao vijana?
Mara nyingi sisi tunashirikiana na wizara, tunafanya kazi na vyuo ambavyo vinatoa hawa wataalamu wa afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo naweza nikasema ushirikiano tulionao ni tunawatumia hawa wanafunzi ambao hawa wanafunzi ni wako chini ya Wizara ya Afya. Kama elimu ya afya ya kinywa na meno bado haijawafikia jamii kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wataalamu wa afya ya kinywa na meno waweze kutumia nafasi walizonazo kwa wale ambao wanafanya matibabu, kwa wale ambao wanafanya hizi huduma kwa jamii, waweze kuwafikia wananchi kwa kuwapatia elimu. Tunaamini unapotoa elimu kwa jamii unawasaidia kwa asilimia kubwa sana namna ya kujikinga na magonjwa ya afya, magonjwa ya kinywa na meno. Kwa hiyo wito wangu ni wataalamu wa kinywa na meno wajitokeze, wasikae tu vituoni, na hata huko kwenye vituo waweze kutoa na kusaidia jamii kwa kuwaelimisha, kwa kuwapatia elimu ambayo elimu itawasaidia wao kuweza kujikinga na magonjwa au na madhara ambayo yanatokana na kinywa.
Naitwa Dr. Evarist Wilson, ni daktari wa kinywa na meno na mkufunzi msaidizi Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na nimepata nafasi ya kuhudhuria mkutano wa viongozi vijana katika masuala ya afya ya kinywa na meno Tanzania. Unajumuisha nchi kama nne: Zambia, Malawi, Tanzania na Rwanda. Na ni mkutano mzuri kwa sababu unatufundisha vijana, unatupanua kimawazo na mtazamo kuhusu uongozi kwenye masuala yote ya afya ya kinywa na meno, ili tuweze kusimamia ili jamii yetu inufaike na program mbalimbali tunazoweza kuziandaa kwa ajili ya kusaidia kuboresha afya ya kinywa na meno kwa ujumla kwenye jamii yetu. Ninachokitegemea kutoka kwenye mkutano huu ni kujifunza zaidi kuhusu uongozi, mambo ya kufanya, lakini pia kupata kujumuika na watu wengine kutoka maeneo mbalimbali na kujua mtazamo wao na namna wanavyofanya kuhusu masuala mazima ya afya ya kinywa na meno, hasa kwenye ngazi ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wataalamu wengine wa afya ya kinywa na meno, fursa kama hizi zinajitokeza, kwa hiyo ikipatikana wawe tayari kuomba na kuhudhuria kwa ajili ya kujifunza zaidi na kupata mtazamo mpya kutoka kwa watu wengine duniani wanavyofanya. Baada ya kutoka hapa, naamini nitakuwa nimejifunza mambo mapya kwa maana ya ujuzi, lakini pia maarifa zaidi, lakini pia nitakuwa nimepata network ya watu wengine ambao wanaweza kushirikiana nao kufanya tafiti, lakini pia kushirikiana nao kufanya baadhi ya project kwenye jamii ambazo zitasaidia kuboresha afya ya jamii yetu.
Hello everyone, my name is Hilda Nkonde. I'm from Zambia and I'm so excited to be here. It's such an honor. I'm here basically to learn about leadership and leadership skills. Even though you think you are a leader, we all need mentorship. So I'm here to seek mentorship, so to say, on leadership and its core values. One of the things that I expect to learn from here, just like I said, I expect to have my leadership skills improved, and I also expect to have my interpersonal skills improved, as well as to improve my problem-solving skills. I'm a person who's very passionate about community work, so this program is very key to what I want to do. Yeah, I'm a person who wants to do, okay, I personally want to do a master's in dental public health. So learning such things will help to spearhead my career in that direction.
So I'm really honored to be here and I hope to learn so much. And to my fellow oral health professionals out there, I want to encourage you to be vigilant in your profession and your skills. If you have leadership skills, I encourage you to grow them and seek mentorship from people who know more than you do, because we all need to learn from others. So if you find an opportunity to do with leadership, don't feel afraid to apply. Go ahead and apply, go and seek those skills and learn and grow. You will definitely benefit from it.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.